Hatuna haja ya kugawana, hatuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo kwa namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Wegesa Heche ameiposti video hii na kuandika ujumbe ufuatao na mzito ambao anamwelekezea Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukimzungumzia Samuel Ruto. Baada ya kuposti hii video ameandika ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba nafikiri Rais Ruto hatapokea ushauri huu, ushauri wa kuteka, kupoteza, kuua na kubambikizia kesi watu wanaokosoa serikali yake kwa mujibu wa sheria. Demokrasia ni moja tu kama tulivyosoma tangu tukiwa darasa la 4. Sijawahi popote kuona tafsiri nyingine ya demokrasia ya Tanzania au ya Afrika. Kinyume cha demokrasia ni udikteta. Sidhani kama Wakenya ambao wamepigania na kupata uhuru wa bunge, mahakama, vyombo vya habari na sauti ya umma watakubali kurudishwa hapa Tanzania tu ilipo au zama za Moi na Nyayo. Lakini nashangaa mtu ambaye amejitwalia madaraka kwenye jamhuri kushindwa kuelewa kwamba hii siyo nchi ya kifalme. Pia anashindwa kuelewa kwamba kukosolewa sio utovu wa nidhamu. Kukosolewa sio utovu, anashindwa kuelewa kwamba kukosolewa sio utovu wa nidhamu na wakosoaji wako hawastahili kutekwa, kuuawa, kufungwa au kuchapa mikwaju kwa sababu ya mawazo yao tofauti na yako na ya serikali yako. Hii haikubariki. E bwana, huyu ni John Wegesa Heche ameandika ujumbe huu mzito kwa rais wa Kenya Ruto, ambapo kwenye comment watu wameshuka na kuandika jumbe nzito kweli kweli, ambapo huyu ameandika kwamba yani nimeshtuka kweli kwa hizi kauli da. Huyu mwingine ameandika.